Fupi ya kuwekwa wakfu kwa jengo la kituo cha BCC ushirika wa Kingereka leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2026. Mheshimiwa Baba Askofu, waheshimiwa kwa jimbo na viongozi wengine wote walioalikwa, viongozi wa serikali pamoja na wageni wote waalikwa, itifaki inazingatiwa kama ambavyo ishatangulia toka mwanzo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mheshimiwa Baba Askofu, ni furaha ya kipekee kusimama hapa leo tukishuhudia utukufu wa Mungu kupitia ukamilishwaji wa jengo hili la kisasa la kituo cha BCC ambalo tunakumbuka kwamba uliweka pia jiwe la pembe mwaka jana, na Mungu ametuwezesha kwa neema yake kwa ushirikiano mkubwa pamoja na ushirika kuona kwamba jengo hili leo linazinduliwa. Mheshimiwa Baba Askofu, jengo hili unaloenda kulizindua leo limejengwa kwa kuzingatia mahitaji maalum ya watoto wenye ulemavu wa akili ambao pia wana ulemavu mchanganyiko, ulemavu wa viungo. Na jengo hili lina vyumba vitatu vikubwa vya darasa na kuna ofisi mbili za wataalamu ambao ni wataalamu wa physiotherapia na occupational therapia. Kuna vyumba viwili maalum vya utulivu, sensory rooms, kwa sababu wakati mwingine vijana hawa au watoto wanahitaji tiba ya utulivu, wanasema tiba ya hisia. Lakini kuna jiko na chumba kikubwa cha dining cha kisasa ambacho ni mahali ambako wataweza kupata chakula wakati wanapokuwa hapa kituoni. Kituo hiki kwa ujumla kina uwezo wa kutoa huduma kwa watoto zaidi ya 40 kwa pamoja. Na watoto hawa wanaokusudiwa kuingia hapa watatoka, Mheshimiwa Askofu, katika sharika zilizo katika jimbo la Hai kwenye eneo hili la mji, sharika wa Kingereka, ushirika wa Hai mjini, ushirika wa Geza Ulole, ushirika wa Mungushi, ushirika wa Maguna, na tumeongeza pia ushirika wa Kware, Rundugai na kule Sinai. Kwa kutakuwa kuna mashirika 8 katika maeneo haya ambao wanakusudiwa kutumia kituo hiki. Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwamba umefika kuzindua jengo hili, na wewe mwenyewe ni mwenyekiti wa programu ya huduma hii ya BCC katika diocese, na wakati wote tumekuwa ukitutuma kama watendaji kwenda katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kwamba huduma hii itaenea kwenye diocese nzima, na tunashukuru kwamba tumeweza kuingia jimbo hili la Hai na vituo hivi ambavyo vinazinduliwa leo vimeweza kutengenezwa kwa maelekezo pia yako Mheshimiwa Baba Askofu. Lakini pamoja na shukrani hizo pia tunapenda kutoa shukrani nyingi za kipekee kwa watu mbalimbali, na kipekee tukikumbuka wahisani wetu ambao tumeshirikiana nao kutoka 2007, ndugu zetu wa Mozeki kule Marekani, ambao kwa kweli kwa upendo wao mkubwa wametoa michango yao pia kuwezesha kazi hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, ikiwepo pia kazi ya jengo hili na kazi nyingine. Ushirikiano wao ni kielelezo cha mwili mmoja wa Kristo duniani kote. Lakini shukrani za pili ni washirika wa ushirika huu wa Kingereka, Mheshimiwa Baba Askofu, ambao kituo hiki kimejengwa hapa. Wakati mwingine ni vigumu kusema sana kwa maneno yanayotosha, lakini moyo ambao wameuonyesha washirika hawa, wametoa mali zao, muda wao na nguvu bila uchovu mpaka sasa. Kila Jumapili mimi nasali pia kwenye ushirika huu, na kila Jumapili nimekuwa tukishuhudia na kusikia kwenye matangazo ya ushirika jinsi ambavyo washirika hawa wanaendelea kutoa michango yao ya fedha, vyakula na mahitaji mengine yanayohitajika kwa ajili ya watoto kwenye kituo hiki. Na kwa hivyo wamekuwa mfano mzuri katika eneo hili la dayosisi na jimbo kupokea huduma hii hapa na kuhakikisha kwamba watoto hao wanahudumiwa vizuri kwa niaba ya jimbo letu na kwa dayosisi. Wamefanya kazi kubwa na tunapenda kwa kweli kuwapa shukrani za moyo.
Moyo wao wa kujitolea ni mfano mzuri wa kuigwa na katika huduma zetu za kidiakonia. Wamethibitisha kuwa penye nia na upendo mkubwa wa Kristo, makubwa yanaweza kuonekana na tumeona. Katika hilo pia, Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda kuwashukuru kuna baadhi ya watu ambao wameshiriki sana kwa kipekee. Tunapenda hapa kumtaja Mzee Seko ambaye wakati eneo hili linakusudiwa pawepo na jengo hili palikuwa ni mlima, Baba Askofu. Kwa hiyo ule mlima ulibidi lazima ushushwe, pasawazishwe na paweze kuwekwa jengo. Na Mzee Seko ameshiriki kwenye hiyo kazi kwa kiwango kikubwa sana kwa katika kufanya hilo. Lakini pia tunapenda kuwashukuru, kuna wazee ambao pamoja na kushukuru shirika na baraza, lakini wako ambao wametutangulia pia mbele. Mzee wetu Mzee Meja Mushi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya udiakonia kwenye ushirika huu amekuwa mstari wa mbele kuona kwamba kazi hii na huduma hii ya BCC ambayo ni sehemu ya kazi za diakonia inafanyika vizuri. Na hapa Mheshimiwa Askofu, niseme ukweli, kuna kamati very strong kwenye ushirika ya kazi za diakonia. Ni jicho kweli la ushirika kuona wale wahitaji kwenye eneo hili na kuona ni nini cha kufanya. Na wakiona wanaleta habari, mchungaji anafahamu inavyokuwa hapo shirikani. Wanatushirikisha sote washirika na kazi zinakwenda. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti wa jengo wa majengo ambao kwenye ushirika, Mzee Mbokaviti, ambaye pia amekuwa mstari wa mbele kwenye usimamizi kuona kazi hizi zinafanyika kwa utaratibu wa ushirika. Lakini na pia tunapenda kushukuru mzee kiongozi wa ushirika aliyekuwepo na nafikiri amestaafu siku za karibuni, lakini mzee wetu Mzee Mariki ambaye yuko katikati yetu hapa ndiye mzee kiongozi. Kwa mambo yote yakipangwa, vikao vinakaa, tutafanyaje, tutakwendaje, mzee kiongozi yupo hapo na anahakikisha kwamba mambo haya yanakwenda. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wamejitoa kwa moyo na kuona kweli kazi imefikia hapa ilipofikia. Tunashukuru sana kwa uongozi mzima wa ushirika. Na sijaweka hapa mwishoni kwa bahati mbaya, lakini kusema tu kwamba ukiona jambo lolote Baba Askofu linatokea linavyotokea vizuri, wako watu wengi waliofanya kazi, lakini lazima kuna ambaye ni dereva tu atakaa hapo mbele ashike usukani. Mchungaji kiongozi wa ushirika au Mchungaji Christ Munisi amekuwa mfano mzuri sana kuhakikisha kwamba hizi kazi zinafanyika. Akisimama pale ibadani, Mheshimiwa Baba Askofu akasema kuna hicho na hiki kinachofanyika, utaona hamasa inayojitokeza na jinsi anafanya na kazi inafanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Askofu, wako wengi na tunapenda kuwashukuru wote walioshiriki katika kazi hii. Tunashukuru sana uongozi wa jimbo, hawajatuacha, wamekuwa na sisi katika kuona kwamba kazi hizi zote zifanyike. Hii inayofanyika hapa ni sehemu ya kazi zote za jimbo katika huduma ya diakonia, na vituo hivi toka vimezinduliwa ni vya eneo la jimbo. Kwa mkuu wa jimbo pamoja na uongozi wa jimbo tumekuwa tukishirikiana kwenye mawazo mbalimbali, na ndio maana haya yote yametokea, na tunapenda kupeleka pia shukrani sana kwa uongozi wa jimbo. Mheshimiwa Baba Askofu, pamoja na kuzindua jengo hili, tuna chombo cha usafiri ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kusaidia kusafirisha watoto kutoka kwenye maeneo ya hizi shirika ambazo nimezitaja ili waweze kufika hapa na pale Hai mjini ambako kuna kituo cha wale vijana wakubwa waweze kufika na kupata huduma. Mheshimiwa Baba Askofu, tumenunua chombo aina ya Toyota Hiace ambayo itakuwa na ratiba rasmi kupita katika shirika 8 nilizozitaja, na tumeweka utaratibu kwamba atakuwepo dereva pamoja na mwangalizi ambaye atashirikiana naye ili kuhakikisha kwamba watoto watakuwa katika hali ya usalama wanapotoka kwenye vituo vile vya kwenye shirika kufika hapa na kurejea nyumbani. Lakini pia matengenezo ya gari hiyo ambayo tutakwenda kuizindua, Mheshimiwa Askofu, uongozi wa jimbo ukishirikiana na hizi shirika umekubaliana kuweka utaratibu kwa jinsi ya kulitunza ili chombo hicho kiweze kuendeshwa, maana kitachakaa, kitahitaji kuwa maintained, na kwa hivyo kuna utaratibu ndani ya jimbo ambao mkuu wa jimbo ameusimamia kuona kwamba gari itaweza kutunzwa wakati wote iweze kutumika. Mheshimiwa Baba Askofu, Niombe kuhitimisha kwa risala hii fupi. Nitumaini kuwa kupitia kituo hiki tunatimiza agizo la upendo kwa ndugu zetu walio wadogo, kama ambavyo maandiko yanatuambia kutoka Mathayo 25 mstari wa 40, sema kadri mlivyomtendea mmoja wapo wa ndugu zangu walio wadogo, mmenitendea mimi. Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba Mheshimiwa Baba Mkuu wa Jimbo umkaribishe Mheshimiwa Baba Askofu aweze kufanya tendo hili la kuzindua jengo hili na gari la huduma inayofanyika hapa kwenye eneo la Hai. Naomba kuwasilisha.
Nimshukuru sana mratibu wa BCC kwa risala hiyo fupi lakini iliyosheheni taarifa muhimu kabisa za huduma hii muhimu ya BCC ndani ya jimbo letu hili la Hai, kipekee pia sharika hizi 8 zilizotajwa. Basi Mheshimiwa Baba Askofu, nikukaribishe sasa kwa ajili ya uzinduzi.
Asante sana, asante kwa risala vile vile. Sasa tusikie maneno ya Mungu yatakayoongozwa na wachungaji.
Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Amen.
Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amen.